Hebu nisalimie watu kwanza. Wapenzi maskini, mmejipata watu. Kwema kaka. Salama kabisa.
Fresh kabisa.
Naona mmejipata wenyewe.
Kama kawaida.
Dada, umemwona Hamisa?
Nimemwona.
Umemwona eh? Umeziona zile ng'ombe?
Nimeziona.
Hapo unaziona ng'ombe au hii ndio ng'ombe? Kwema chifu. Salama eh? Yani inabidi unaona nilipoinua mikono hii ndio uinue wewe, kunywa baba. Kula vitu. Salama, salimia watu, huwezi jua kuna Dodoma kila mtu ni system. Nikusalimia dada, naomba nikusalimie. Dodoma kila mtu ni system. Usiposalimia watu jamani kumekucha. Salama. Uko poa? Shwari kabisa. Mbona unavyoongea ni kama baba, usiweke maiki, nimelewa. Umelewa? Kwa nini hujalewa? Na nakuita stejini pale. I say, mmefurahi kumwona baba wa kambo eh? Mimi ndo baba wa kambo mwenye umri mdogo ulimwenguni. Nina mtoto sema wa kambo. Mnamjua Lola nyie? Mimi ndo baba yake. Ozu. Sema kale katoto kashagundua sijui tunalingana. Kana nizalau sijawahi ona. Yaani yule mtoto kuna muda ananiuliza maswali naona kabisa udogo ashanichukulia mtoto mwenzake. Kuna muda tumekaa unakasikia hivi unafanya kazi gani? Nakaambia nachekesha. Hapana, sio kipaji, kazi. Dogo nadharau sana. Na nahisi tabia nafundishwa si na baba yake Whozu. Na watu wengi wananiuliza hivi, kwa nini wewe na Whozu mnapatana? Inakuwaje kuwaje? Hata kama ni wewe utalea mtoto wa mtu afu usipatane na babake, utaweza kumtunza kizembe zembe? Kuna muda namkea Whozu kuliko hata Wema. Baba umelala salama eh? Lola ajala. Namkea. Mimi ndo baba wa kambo. Na nimeshawaambia jamani, tukiwa kwenye mahusiano mimi na Tunda, jina letu ni nani? Tundalo. Linaanza jina lake, linafuatia langu. Tukiachana litaanza langu, linafuatia lake, inakuwa ni Ndaro tu. Sitaki mambo mengi. Sema mzee wangu anampenda yule mwanamke, sijui alimpa nini. Anampenda sana yule mwanamke. Na of course mzee wangu ni kawaida kusupport vitu, anapenda sana kunisupport kwenye vitu vingi. Mpaka comedy mzee wangu ananisupport. Kuna muda tunaendaga kanisani. Yaani mzee ashaathirika na comedy kiasi kwamba hata kanisani anataka aone element za comedy. Washangaa mchungaji anahubiri, basi Musa alivyoshika ile fimbo akakuta bahari akaigawa. Unamsikia mzee wangu, hata achekeshi. Bora ungeenda wewe. Yote ni kwenye harakati za kupambana kutafuta hela. Unajua kuna faida ya kuwa na hela. Faida ya kuwa na hela. Faida ya kuwa tajiri na una hela, hata kifo chako kina sound tofauti na maskini. Hivi unajua tajiri akifa makosa ni kwa waliobaki. Tumempoteza mpendwa wetu. Yaani ni kwamba ni makosa ya nyie mliobaki. Madaktari wamepambana kwa kadri ya uwezo wao, imeshindikana, akaondoka. Lakini ukifa wewe hoheha kapuku. Kwanza inaonekana kwa kujitakia kwako mwenyewe. Hata sababu ya kifo chako unasikia katoka hapa bana, kaenda Bambalaga, kaingilia ugomvi wa muhusu, kachomwa chupa kafa. Yaani wewe unakuwa umetutoka, umetaka mwenyewe kihelehele. Yaani kifo kifupi kimeumbwa kwa ajili ya matajiri tu, kifo kwa ajili ya matajiri. Sio kwamba maskini hawafi. Maskini anakutwa na umauti. Yaani hana habari mauti huo hapo umemkuta. Inabidi aondoke. Na of course kuna event kama hizi. Mzee wangu mimi mwenyewe napenda sana kuandaa matamasha tamasha haya. Nakumbuka kuna kipindi fulani Kigoma aliandaa tamasha. Akanitafuta akaniambia, sasa Ndaro, inabidi unitafutie wasanii wa kunisupport hapa Kigoma. Nikamwambia, mzee, unamtaka msanii gani? Akanambia, naomba uniletee Young Lunya. Kama unakunywa umelewa, njoo nikuzalilishe. Uma ujue. Panda.
Hapa baba, au unaweza kupanda mwenyewe? Kwema, lakini
E bana, kwema.
umekuja na nani humu ndani?
Bwana, shida tu za dunia.
Mnamwelewa? Umekuja na nani?
Nimekuja na shida za dunia.
Jamani, mimi nafurahi kuona watu kama hawa hapa, wametusupport sana. Ni watu ambao wametangulia kwenye game. Kwa hiyo nisingejisikia vizuri nimuone humu ndani niishie kumuona tu bila kumsalimia. Unaweza kusalimia watu kidogo hapa ndugu yangu.
E bana, mambo vipi? E bana, kwema. Hongereni bwana mnaopendana. Hongereni sana sana kwa sababu tuko kwenye kipindi cha malavidavi, lakini mwisho wa siku ndugu yangu Ndaro kaona lazima niseme chochote. Labda tu niwaulize swali akina mama ama wanawake. Hivi ni kwa nini mwanamke mchana ukimwambia kaa vizuri anawahi kubana mapaja, alafu usiku ukimwambia kaa vizuri anajichekecha? Alright, nimemaliza, watanijibu baadaye.
Unaanza uasherati tu. Kuoga. Sasa jamani, huu msimu wa kupendana, watu wengi wanaamini Steve Mweusi ni mwehu, si ndio? Hivi jamani, nyinyi hamjawahi kujiuliza kama Steve ni chizi kweli? Hivi mnaamini kama naye anapenda? Kama mnabisha nimpigie hapa simu nimdanganye kuna wanawake wanamtaka hapa. Nimpigie? Nimpigie? Hebu ngoja nione kama hajalala. Ila Steve ni chizi kweli yule. Anajifanya comedy. Mtulie kimya sana msikie. Inaita jamani, inaita. Msikilizeni hapo. Halo, halo.
Ndaro vipi?
Shwari Steve.
Kama kawaida niambie.
Ndugu yangu nimekuja Dodoma, we mjinga una nyota.
Kwa nini?
Unasikia?
Eh,
Nimepita sehemu moja kuna mgahawa, sawa?
eh.
Watu wako wanakula, walivyoniona wakaniulizia Steve uko wapi? Yaani kifupi ungekuwepo leo ilikuwa ni threesome.
Yaani, wewe sijakuelewa Ndaro. Rudia tena.
Unasikia?
Eh,
Unamuona Meli wa bondeni kule?
eh.
Oya, haoni ndani kwa mademu wanakutaka mwanangu. Sema ni Dodoma ni mbali, yaani ungekuwa karibu.
Liongo na nijaza au nijaza kweli?
Steve,
Kweli Ndaro au unanijaza tu?
amna mimi sikujazi mwanangu, serious. Yaani sema unasikia? Dada, sema yuko busy, ningempa simu unge naye. Unasikia? Serious, sema huko mbali, ungekuwa Dodoma ungeamini.
Hauna, sikia, wakoje Ndaro? Ni watu walianzaje?
Unasikia?
Eh.
Yaani mmoja ni mweupe afu mwingine kipotavu, wana shape.
Kwani hivi ngoja kwanza. Nauli ya kijana Ndaro si kwani kufika huko ni masaa mangapi?
Nauli ya sijara Steve, hebu acha ujinga, sikia. Sikia, hebu acha, sikia. Ngoja mimi nikufanyie mchongo, sawa? Ili wakupende zaidi. Fanya kitu kimoja, sawa?
Eh.
Hebu tuma hela niwape, alafu niseme umenipa wewe niwape na namba zako. Watakucheki Steve.
Liongo naijua hiyo.
Limestuka bana. Kumbe zimo. Kumbe zimo. Bana, mimi kabla kuanza kuchekesha nilikuwaga mwalimu. Mnaliamini hilo kwanza? Mnaliamini hilo? Mimi nilikuwaga mwalimu serious kabisa. Ila kilichonifanya mimi nikaacha ualimu ndio nataka niwaambie leo. Kuna shule moja nilienda kufundisha. Sasa kuna tabia moja ya mwalimu, ukienda kwenye shule, sawa?
Huwa tunajaza kwanza. Ukitaka uwaweze wanafunzi vizuri, hakikisha unaweka misingi yako toka mwanzo ya kuheshimiwa. Kwa hiyo nikafika kwenye ile shule, kumbe kila shule kuna mtu ambaye ukimgusa tu kila mtu anajua udogo ni mgeni, huyu mwalimu atakuwa ni mgeni. Hasa bana, mimi nikakurupuka nikaenda hiyo shule, nikaomba zamu, nikapewa. Ile wiki ya kwanza nimekagua namba. Nimekagua namba sasa, si nikajichanganya, aliyechelewa kumbe ndio huyo mshikaji ambaye haguswagi shule nzima. Mimi nikamkamata hadi hivi, twende staff, nampeleka hivi. Nikafika nikamsukuma staff mle ndani. Nataka nimwadhi, sijui lolote. Sasa kilichoanza kunitisha mimi ni yale maneno ya walimu wa pembeni wanavyoongea. Sasa mimi ninamwambia najiandaa nianze kumchapa, nasikia madam mmoja anaongea pembeni, leo Lusendela umepata mbabe wako. Mimi najiuliza huyo mbabe ni nani? Nikatulia. Akaja mwalimu wa pili, nikasikia anaongea na simu. Agata, tena huyo ndo alinitoa kwenye mudi, hamuiti Lusendela tena, anamuita kwa jina la utani. Agata, njoo muone untouchable, leo amekutana kijana mwenzake. Nikaanza kuingiza stress. Ina maana huyu ni untouchable? Na mpigaji ni nani? Ni mimi. Nikaanza kuogopa. Nikasema hamna shida, ngoja nipambane nayo tuone itakapofikia. Sasa kipindi naendelea kumkabili pale, watu wakaanza kuitana mpaka wanafunzi, njooni muone leo untouchable amepata kiboko yake. Huyo kiboko ni nani? Mimi hapa. Nishaanza kuogopa, baba wa kambo, baba Lola ndo kiboko yao. Sasa mpaka wanafunzi wakaanza kujaa madirishani. Wanafunzi hawafukuzwi kwamba wakajifunze kupitia Lusendela anavyopigika leo. Oya. Yule jamaa nikasema ngoja nimjaribu kwanza nione kama anaipenda hata elimu. Nikamuuliza, ehe? Lengo langu kubwa nijue kama anajua hata anachokitafuta pale shule. Anajua kilichomleta shule. Nikamuuliza, ehe? Unasoma ili uje kuwa nani? Alinikata steam, kumbe hata hana lengo na shule. Akaniambia nasoma nije kuwa Manara. Niwe kama Manara. Nikagundua hata shule ina faida kwake. Sasa watu washajaa, mamadamu, walimu kibao, wanataka ashuhudie untouchable anavyopigika. Oya, mimi sikutaka kurudi nyuma. Nikamtia kibao. Ndio likawa kosa. Oya, nilikuja kustuka. Nimezungukwa, mwalimu mkuu anasema msimzunguke atakosa hewa. Asanteni jamani.